Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa bajia za kunde. Hizi ni tamu sana, natumai mtapenda upishi wangu nanyi mtajaribu. Makinikeni nami. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wapendwa wako. Mahitaji, tutahitaji curry leaves ambao ndio huo mti wa curry leaves ambaye hajui. Wengine huita mchawaro. Tutahitaji na kitunguu saumu vijiko viwili vya chai kilichopondwa, kitunguu maji kimoja kilichopondwa na pilipili tatu ama nne ukipenda, sio lazima pilipili mbichi. Tutahitaji dania ya unga kijiko cha chai, manjano turmeric kijiko cha chai pamoja na chumvi kijiko cha chai, bila kusahau kunde zetu cowpeas. Nimeziroweka usiku kucha mpaka asubuhi, nikaosha maji nikamwaga. Anza kuchukua kunde zetu kidogo kidogo tukiweka ndani ya mashine, aidha ni grinder ama ni chopa. Kama huna utatumia kinu cha kupondea, utaponda. Baada ya shamaliza tutaanza kusaga. Tutasha mashine yetu, hakikisha usiweke maji. Anza kusaga kwa dakika 4 hadi 5, kisha mchanganyiko wako umesaga vizuri, umekuwa laini kabisa. Mpaka hapo mchanganyiko wetu umesagika vizuri. Tutazima mashine, tutamimina kwenye bakuli kabla ya kuendelea kuongeza viungo vingine. Sasa hapo mchanganyiko wako ukiona maji maji usishangae, usishtuke, inatakana iwe hivyo. Na tukuweka maji lakini umekuwa maji maji. Kwa hivyo kwenye bakuli waona uzito wake uwe hivyo kama design ya uji vile. Baada hapo utachukua ile dania ya unga, manjano na chumvi, utachanganya kwenye bajia zetu vizuri hadi uchanganyike mchanganyiko wetu. Baada hapo utachukua ile curry leaves ndio hizo utatia ndani pamoja na kitunguu maji chetu na kitunguu saumu, utamimina ndani ya bajia zetu. Utachanganya vizuri mchanganyiko wetu ndio tuanze kuzikanga bajia zetu. Bajia hizi ndio bajia za kiasili hizi. Hata bajia za dengu, bajia za nini, lakini hizi ndio bajia za kunde, bajia za tangu miaka hiyo, watu wa miaka yote kwa babu zetu, manya zetu watu wapika bajia hizi. Sasa ndio kuja bajia nyingine, design nyingine, lakini hizi ndio bajia asili hizi za kunde. Kwa utachanganya vizuri mchanganyiko wako, ukishachanganyika vizuri utasubiri sasa kwa dakika 5 hivi tuanze kuchoma bajia zetu. Sasa tutabandika karai letu motoni na mafuta ya uto kama lita 1 hivi. Tutaacha mafuta yapate moto very hot. Tutachukua ile pilipili mbichi moja, katikati tutachukua mchanganyiko wa bajia tutazaragaza juu yake. Hizi kwa wale wanakula pilipili, sio lazima. Tutafanya design ya kama kababu oval. Tutaweka hapo ndani ya karai. Alafu tutachukua bajia zetu kidogo kidogo, kidonge kidogo kidogo, tukitengeneza tukitia ndani ya karai. Waweza fanya shape ya round ama shape ya oval, shape unayopenda. Kwa hivyo tutaendelea kufanya mchanganyiko wetu hivyo, ona. Wateka kidogo mchanganyiko, watengeza kiround kidogo, watia ndani ya karai. Hivyo hivyo pole pole mpaka umalize mchanganyiko wako. Baada ya hapa bajia zetu tutaweka kama dakika 5 mpaka ziive. Tutazigeuza upande wa pili sasa. Nao pia upande wa pili zipate ziive. Mpaka hapa bajia zetu ziko tayari, mwaziona zimekuwa golden brown vizuri, rangi yake yavutia. Mimi sipendi ziwe dark sana, wengine hupika zikawa very dark. Hii ndio rangi yangu. Mpaka hapa bajia zetu ziko tayari kuliwa hizi, waweza kutolea kwa juisi na chatini. Maona mpaka hapo. Raha ya bajia upate chatini kama hichi imetengeneza chatini cha ukwaju. Nitawaletea video yake ya namna ya kutengeneza chatini cha ukwaju insha Allah. Kwa hivyo natumai mtapenda mapishi yangu haya, nanyi mtajaribu, mtanipa feedback. Asanteni sana kwa kuwa nami. Kama umependa video yangu usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Thank you so much. Bye bye.